Karibuni sana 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 wote ambao wanatazama, ambao wanafuatilia, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ingine ambayo tunaweza tukajifunza mawili matatu kuhusu neno lake. Labda nianze na sala kisha tuweze kuendelea. Bwana wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo tunaweza tukajifundisha mawili matatu kutoka kwa neno lako. Naomba uongozi wako na uwepo wako katika wakati huu. Naomba kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji uweze kuwabariki na waweze kujifundisha na kuona nuru yako ambayo inapatikana tu kwa njia ya Yesu Kristo. Asante, na haya naomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nashukuru tena kwa sababu ya hii nafasi. Msimamo wangu hujabadilika. Ni ule ule ya kwamba tu kwa imani yangu mimi ni kwamba Allah ni Mungu bandia, Uislamu ni dini bandia, Muhammad ni nabii bandia na Korani ni kitabu bandia. Leo nataka tuangalie kitu ambacho kinaitwa saumu. Je, ni saumu gani ambayo inampendeza Mungu? Sababu watu wanafunga na wanasema ni Mungu amewaambia wafunge. Lakini ni saumu gani ambayo inampendeza Mungu? Naangalia kitabu cha Isaya 58. Isaiah chapter 58. Ni saumu gani ambayo inampendeza Mungu? Isaya 58 inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Israel walikuwa wanafunga na walikuwa wanafunga sana, na pia leo watu wanafunga, Waislamu wanafunga, wako katika mwezi wa Ramadhan wanafunga. Acha tusikie Mungu anaambia Isaya, ambia hawa watu wa Israeli lini? Walakini wakinitafuta kila siku hupenda kujua njia zangu. Walakini wananitafuta kila siku hupenda kuzijua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Hao watu husema, mbona tumefunga lakini huoni? Hawa wanafunga alafu wanauliza Mungu, mbona tumefunga lakini huoni? Hizi saumu za kujiwekelea hizi na vitu za kufanya tu unajaribu kupata thawabu ili upendeze Mungu. Mungu haoperate hivyo. Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Yaani kufunga ni kutaabisha nafsi zao, na wanasema sasa Mungu tumefanya hii yote na wewe huangalii. Fahamu siku ya kufunga kwenu. Sasa Mungu anawaambia, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Yaani ukiangalia katika watu ambao wanasema wanafunga, mambo ambayo wanafanya na hawaonekani ni mambo ya kushangaza sana. Na unajua sasa Mungu anaona yote ambayo yamefichika. Kitu cha kwanza anawaambia, siku ya kweli yenu ya kufunga mnatafuta anasa zenu wenyewe. Yaani watu wanajifanya wanafunga lakini ni anasa zao wanatafuta. Ya pili anasema mmewalemea wote watendao kazi kwenu. Kuna watu wanafanyishwa kazi kama punda, especially huu mwezi wanasema ni mwezi wa Ramadhani. Tazama, nyinyi mnafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga kama namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Unajua unaweza kuwa unafanya vitu ukidhani ni Mungu unafanyia na hayuko hapo hata dakika moja. Sababu hawa ndugu zetu, na ningeomba wale wanatazama, rudi usome Isaia 58 polepole. Hawa walikuwa wanadhani saumu ambayo wanafanya ni Mungu wanafanyia. Mungu anawaambia hizo vitu mnafanya, mimi siko hapo. Na hii ndiyo hatari ya dini, ya kwamba unafanya mambo mengi, unaweka nguzo za dini, unafanya una mambo mengi ya kumfurahisha Mungu. Mungu anakuambia mimi siko hapo. Unajua kuna wakati Wayahudi walifuata Yesu wakamuuliza, Mungu anataka tufanye nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wa kufanya kazi, kufanya kazi.
Ukisoma katika Yohana nadhani ni 6:18 ama 28, anasema kazi ya Mungu ni kumwamini aliyemtuma. Yaani wamekuja wakauliza Yesu kama nitapata hilo andiko, what is the work of God? Kawaambia kazi ya Mungu ni kuamini yule ambaye aliyemtuma. Good. Ukisoma Yohana 6 anzia 28, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Hawa Wayahudi wanasema. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani aminini Yesu, hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Hii vitu ingine unajaribu kufanya ili upendeze Mungu, my friend, hizo vitu ni hatari, uko mbali sana. Inaendelea na kusema, kufunga namna hii ni saumu mimi niliyochagua. Mungu anauliza, je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Okay? Watu wanafanya mambo mengi. Hawa walikuwa mpaka wanajipaka majivu, ni siku ya kufunga, kutaabisha nafsi zao, mambo wamefanya mengi sana. Mungu anawauliza, hii mambo yote mimi niliwaambia kweli? Je, tunaendelea, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kwanza, kufungua vifungo vya uovu. Okay? Mambo yote ambayo maovu umekuwa ukiyafanya, ukiingia ni wakati wa saumu. Si uache mwezi huo. Ukiingia ni kwa saumu, ni upate nguvu ya kuachana na hayo maovu kabisa na kabisa. Kuzilegeza kamba na za nira, kuacha uhuru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Hii wakati ya saumu watu wanafanya matendo mengi sana mazuri sana. Pelekea ule chakula, patia ule nguo. Mungu anasema walete kwa nyumba yako. Wale ambao wametupwa nje uwachukue uwalete kwako. Wale ambao hawana chakula, umake sure you are feeding those people. Umuonapo mtu aliye uchi, umvike nguo. Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Saum nimeona ni ingine very interesting hii ya Ramadhan, ni kumulika tu watu wa dini yako. Mungu anasema wakati ya saumu hapa uangalii mambo ya dini, kwa sababu hawa ni mtu wetu, mtu wetu, we mtu wetu ana chakula, mtu wetu ana hii. Mungu anasema watu, wanadamu ndio watu wa kusaidiwa, lakini wewe na dini yako mnabagua. Ndipo nuru yako itakapopambazuka. Sasa ukifanya haya mambo, ukifunga saumu vile Mwenyezi Mungu anataka, kuna faida ambazo zitakuja. Unajua, ningetaka labda ndugu zangu wa Kiislamu ambao wanawatch hii clip waniambie, baada ya hii saumu nafunga, faida zake ziko wapi? Iko wapi faida? Kwa maandiko, kwa aya za Quran. Sababu Isaya kwanza 58 anawaambia saumu ambayo Mwenyezi Mungu hataki. Ya pili inasema saumu ambayo Mungu anataka. Sasa tena tunaingia katika faida za hiyo saumu. Anasema katika mstari wake wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka, ukifunga vile Mwenyezi Mungu anataka na ufanye yale ambayo anataka, nuru yako itapambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Sikia hiyo. Utakapofunga saumu vile Mwenyezi Mungu anataka, baraka zake ndio hizi. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira Isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Yaani faida za kufunga saumu ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua msingi ya vizazi vingine, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukiugeuza mguu wako usihalifu Sabato. Oh, sasa tunaingia mambo ya Sabato. Unasikia mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema hapa ni faida za kufunga vile Mwenyezi Mungu anataka. Yaani ningetaka ukipata wakati soma Isaya 58 vizuri. Kuna watu wanafunga na mambo ambayo wanafanya Mwenyezi Mungu hajawaambia. Wako katika saumu ambazo sio za Mungu. Mungu anasema saumu ambayo anaitaka ukisoma 58 Isaya kutoka aya yake ya 6 mstari wa 6 na kutoka mstari wa 8 hadi 12 anasema baraka za watu ambao watakaofunga saumu kama venye Mwenyezi Mungu anataka. Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhan wanafunga. Wako na mambo mengi tu ambayo ukitafuta kwa vitabu hamna. Hivi wakati wa Ramadhan sasa katika hizi 30, baada ya sala ya Isha ya jioni wameongeza ingine sasa inaitwa tarawih. Wewe tafuta tarawih ndani ya Quran, hakuna mahali ipo. Baada ya zile kule nyuma nyuma zile 10 za mwisho kutakuwa na tahajjud. Sala ambayo itakuwa inapelekwa hadi karibu saa 5, saa 6 ya usiku, haimo ndani ya Quran. Ndio nakwambia kuna saumu ambazo watu wanafunga kimaandiko hazipo, ni mipango ya watu tu. Kisha kutakuwa na itikafu. Zile 10 za mwisho kutakuwa na itikafu. Waislamu wanajua itikafu ni nini. Kuna wale watakaa misikitini hawatatoka kule. Yaani ni kama wamecamp, wako na makambi kule. Hii makambi ilitolewa kule kwa Festival of Shelters ama booths kwa Wayahudi. Hawa wakachukua hiyo wakaweka ndani ya saumu. 10 za mwisho kuna itikafu. Iko wapi itikafu katika vitabu? Ndio nakwambia kuna saumu ambazo zinafungwa na itakuwa tena hii wakati ya saumu ndio watu wanakula zaidi kuliko hata ile wakati ingine. Yaani nimetembea mahali Waislamu wanakaa wengi pale Isili. Zunguka hata sasa mtu wote tu pale kuna misikiti. Ni wakati wa Ramadhan tu chakula inauzwa nje ya misikiti. Wanasema ni mambo ya kuna iftar na kuna zuhur. Wanasema mnapofungua, hey, my friend. Kufungua na tende iko wapi kwa maandiko? Tende na maji iko wapi kwa haya? We ndugu yangu Muislamu, Yesu anakutafuta sana, anakuambia hivi katika Mathayo 6. Tusikie anasema vipi? Unajua unajisumbua hapa na mambo ya Mathayo 6:16. Nikimaliza tena, mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Thawabu yao ni kusifiwa na watu. Hiyo tu, hawana kitu yoyote kwa Mungu. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini tu ndio anajua, naye Baba yako aliye sirini atakujazi. Saumu ya Mwenyezi Mungu ambayo ameipanga ni yeye ambaye atakubariki.
Lakini hii ya wanadamu hii utapata sifa ya watu. Unapigia watu kelele huku, mnajua nafunga, mnajua nafunga. Utapata sifa ya wanadamu, lakini kwa Mungu haupo. Ndugu yangu, toka katika giza, Mwenyezi Mungu akutoe katika giza, akuleke katika nuru yake. Uondoke katika giza ya Uislamu na uje katika ukweli ambao unapatikana kwa Yesu peke yake. Mwenyezi Mungu akubariki. Soma hiki kitabu, Uzima wa Milele uko hapa peke yake, haumo mahali pengine. Mwenyezi Mungu akubariki, akutoe katika giza ya Uislamu, akulete katika nuru ya Yesu. Amen.